Mwenyewe huyo, mwenyewe huyo. Mugambo anaruka na kukanyagana.
Wanacheka. Walimende.
Tuzifunza. Tumeona bwana wadogo zako bwana Harmonize, Rayvanny wametangaza kolabo yao.
Mimi binafsi ndo natakaga mambo kama haya.
Mambo kama hayo ndio unayapenda Nature.
Kwa sababu gani? Unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha mbali na mimi napenda maendeleo. Wadogo zangu wakiwa wanafanya vizuri, ila wamkumbuke tu Mungu. Wao wanapiga piga dua dua kidogo kumuomba Mwenyezi Mungu awaendeleze. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana Nature.
Wasikate tamaa. Kusemwa kupo tu. Huwezi ukaishi mwanadamu usiambiwe chochote. Watu watakusema tu, kwa sababu sio wote wanakupenda. Ukishalijua hilo utapata maendeleo.
Ukishajua tu hilo basi.
Wewe pata maendeleo, muombe Mungu wako atakusaidia, maisha yataendelea tu, wala hamna tatizo.
Hamna shida kabisa.
Mimi naombea dua, nataka wawe na maendeleo makubwa, ikibidi wamiliki ndege moja moja.
Hao vijana hawa
ndio nataka iwe hivyo.
Yaani Harmonize amiliki private jet, lakini pia Rayvanny pia private jet.
Ndio nataka sasa iwe hivyo. Na sio wengine wako Marekani. Kama mdogo wangu yule nimeimba naye nyimbo gani? Yuko Marekani, yuko vizuri.
Hizo business.
Hizo business sasa hivi yuko na mzungu wake ametulia, yuko vizuri tu, mchele koka, chapati kongolo.
Mchele koka,
chapati kongolo. Yeah.
Okay. Unatamani vijana wamiliki ndege binafsi kabisa.
Ndio nataka hivyo, kwa sababu hii itawapa chachu wajukuu zetu wawe na hasira ya kuwa na ufalme.
Muziki.
Kwa sababu ukiangalia hii nchi tofauti hata na Marekani. Hii nchi ni kubwa sana, afu ina gepu kibao. Yaani ina gepu ambayo yani kuiziba huwezi. Huwezi kuiziba hii sasa hivi. Sitapotea. Lakini sikudanganya, wajukuu zetu waje kuona mifano. Ndio maana yangu hiyo.
Nadhani ulishawahi kuona ile ngoma ya Paranawe. Harmonize alishawahi kufanya ngoma inaitwa Paranawe, alimshirikisha Rayvanny. Ulionaje ile ngoma miaka ile?
Nyimbo zao nyingine ndo kali. Ile Paranawe si umechukua nani tu mauzui ya nani Brazil. Ile ni Brazilian. Kama unapenda muziki au unafuatilia, ile ni Brazil system. Nyimbo nzuri. Alafu kikubwa imepata promotion.
Ile Paranawe.
Promotion.
Sasa labda tutegemee kuona Juma Nature na unaingia kwenye siasa huko kulingana na ukongwe wako na heshima yako kwenye sanaa.
Ukizungumzia swala la siasa, mimi kwenye siasa kwanza sitaki siasa kusema.
Sitaki siasa?
Yeah. Mimi nipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo toka nilipotoka tayari mwanasiasa, lakini sitaki siasa. Isipokuwa government wenyewe watasema tumweke kitengo.
Kulingana na heshima yako.
Yeah, lakini mimi huwezi kuona nagombea kitu sitaki. Nishakata.
Lakini labda ikitokea Juma Nature umeteuliwa kuwa labda
ndio naweza. Tena naweza afu mweledi.
Uteuzi wa Sir Nature.
Sitaki kugombea. Huu mtaa wenyewe si serikali wenyewe umenipa mimi. Mtaa huu hapa mnaitwa Juma Nature mtaa. Wamekaa wazee wasema huu mtaa uitwe Juma Nature. Hivyo sawa. Kwa hivyo sawa, kwa sababu siwezi kupinga. Lakini sijasema mimi niwekeni mtaa hapa. Sijaweza.
Wao ndio wamekaa huko. Kibao kikowekwa.
Kwa hiyo huwezi kujua serikali wana plani gani. Pengine wana plani nyingine. Hivyo.
Tuna ulichosema hicho kuhusiana na chemistry, maana yake kwamba tumeona mara nyingi Fid Q anapenda sana kufanya ngoma na wewe. Kwamba umeua chorus nyingi sana za Fid Q ikiwemo kama Agosti 13 ni ngoma ambayo imebust sana Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ilikuwaje kwa Fid Q kutamani au kupenda kufanya kazi na wewe?
Ukazungumzia Faridi, mimi nimemjua Mwanza kwa albamu yangu ya kwanza kabisa. Yeye ameanza muziki kitambo kama mimi nilivyoanza tu. Lakini mimi nikutana naye Mwanza, kuna matatizo, mvua ilinyesha sana, matatizo yalikuwa ni mengi titi titi titi. Mimi nimeenda kule nilikuwa simjui, lakini nimekuja kumjua baada ya kwenda kule. Baada ya kumuona na mwenyewe alikuwa ananikubali kupitia nyimbo zangu za featuring. Yeah, ndio mwaka wangu wa kwanza, albamu ya kwanza Ndio tukawa marafiki. Albamu ya kwanza kuja kuzindua Dar es Salaam hapa. Hakuna albamu ya kwanza. Hakuna albamu ya mwanamuziki kama mimi ambayo ilileta maajabu. Achana na hiyo nani, si watu wana claim nani wapi hapa? Wana claim Diamond. Diamond Jubilee. Sio hivyo. Albamu ile tulifanya pale wanaita Kilimanjaro. Kilimanjaro ilikuwa ni albamu ya kwanza ya ajabu hajawahi kutokea. Mingine yote ilikuja baadaye. So kabla hajafanyika hiyo, nini chanzo ilikuwa nini chanzo? Nini chanzo cha kuzokoza vita? Albamu ya kwanza ile inaitwa Nini Chanzo. Sasa mimi nilikuwa hapo Mwanza. Hata hivyo nipata matatizo kibao mpaka kupita boda nini nini hivyo. Mimi nikakutana na mwanangu kule kwa nyimbo za featuring nilizoshirikishwa. Tulianzisha ene za kigeto geto, hiyo ya kwangu mwenyewe. Kuna nyimbo zingine ambazo nilifanya. So pale nilimkuta wale wana battle. Wasanii wa hip hop walikuwepo, lakini wao walianza mziki lakini hawakutoboa. Sasa studio nyingi ziko Bongo. Yaani hapa Bongo ndo kama New York City. Wewe ongea chochote kile. Yaani hapa ndo kila kitu. So nilikuwa naye bega kwa bega nini kama underground. Mimi sikumchukulia kama underground. Nilipoona anajua ku flow tu nikaona huyu mwanangu. Kwa hiyo nilipofika kule mimi nienda rasmi kwa sababu nilipotoka huko niliitwa Mwanza kwa ajili ya kufanya shows mbalimbali. Lakini hiyo ndio yeye nilimweka hivi. Nilimweka pete na kidole mwanangu. Nikienda kuperform wewe upo hapa. Tuko wote.
Fid Q.
Yeah, ni Farid Kubanda na nani yule Adimadi. Ndio hao nimeanza nao vizuri. Namna show tulofeli kanda ziwa. Hata Hakuja, sijawahi kufeli kwenye hilo swala.
Hata moja.
Nikamwambia mwanangu, fanya unavyoweza. Ushaona watu wa mwanzo wanavyoishi. Mziki uko Dar es Salaam, studio zote ziko Dar. Njoo utawakimbiza mpaka watakoma. Kwa sababu tulikuwa tunakaa chumbani kama hivi. Sisi tuna masidi yetu manini yale ti. Sema yeye alikuwa anapenda sana Kiingereza. Anapiga slang. Anapenda sana slang. Yuko vizuri. Yaani usimchukulie poa kwa hilo. Usimchukulie poa kwa hilo. Nikaona huyu anatoboa huyu. Nikamwambia bwana wangu njoo Dar kwa sababu DSM ndo kila kitu. Ndio chanzo hicho. Akaja huku akaja nani TMK. Akawa TMK haimbi wala nini lakini mwanamuziki. Baada ya hapo akapata, ujue kuna connection nyingi sana Kinondoni. Kuanzia Kinondoni ile yote ile. Bamaga kule titi titi. Huko kuna connection nzuri sana. Kuna ma connection kusaka kutoboa kwa kitu chochote. Hizo ndo connections zinapatikana za ukweli ukweli. So ndio maana unaona sasa hivi anaendelea na shughuli zake. Hivyo.
Tangu mziki wa mapiano uingie Tanzania, sijakuona Juma Nature ukaachia hata ngoma moja yenye mfumo wa amapiano. Kwa nini hujaingia kwenye mziki wa mapiano? Wakati huo wasanii wenzako wameingia huko. Hii imekaaje?
Yeah, sijaingia kwenye mfumo huo kwa sababu South Africa ndo nimechukua tunzo ya Channel O. Sijui kama mnajua Channel O au naongea mwenyewe.
Channel O tunaijua.
Sasa nimekaa South nimeenda mara 4 nadhani. Lakini kikazi. Sikuenda kutembea wala kuuza unga wala kufanya ujinga.
Ulienda kikazi South Africa.
Kuchana na sijawahi kufeli vile vile. Ushanielewa? Mpaka tunzo nimebeba na nimepanda British Airways, no. Nimepanda ndege kubwa sana.
Ndege kubwa sana.
Data. Yeah. Sasa sikiliza. Hakuna haja ya kudiscuss mambo kama hayo. Kwa sababu watu wengine wameenda kule kuchota vitu vya kule kuvileta Bongo. Na ma DJ wanakuwa wanakosea. Sababu ma DJ wewe unapiga vile TTT, ulienda lini wewe? Nikwambie Johannesburg lini, mwaka gani umeenda Jozi? Hakuna. Wanaenda kule wengi wafanya biashara, lakini wasanii kama sisi ni wachache. Dizi mambo sasa ndio umeharibu muziki. Mpaka sasa hivi ma DJ wanawake kibao wanapiga hayo hayo mapiano tu
kwenye baa huko.
Sasa mimi sikuweza kufanya hivyo. Japokuwa muziki wangu wa kwanza nimeimba kwa Ito, lakini sio kwa Ito, hakuna kulala.
Hakuna kulala hata kama hujala.
Hakuna kulala, lakini hakuna kulala producer Majani.
Hajaweza kufananisha ule mziki. Kinachosababisha ule mziki wa Kuna Kulala uone kama piano, labda mimi kwa sababu naongea Kizulu sometime ndio unaweza kusema ile ni piano. Ile sio piano mzee baba, wala sio nini. Yaani ule mziki unaweza kwaito, sio kwaito. Ya msitu mani for moment my buru isintaba. We angalia ni Kiswahili tu kina ni lugha yao, lakini sio beat. Majani hajawahi kufananisha beat. Anaweza kupigia hip hop lakini sio hip hop wala nini. Ni snare na kick na bass tu. Lakini ukiangalia kuna string yuko tofauti. Na ndio maana wasanii wa Majani yani tuko tofauti fulani hivi. Yeah.
Hampewi lawama kwamba labda Majani amesample binti nani, amesample binti nini biti.
Sample unaweza kusample, lakini una sample vipi? Inaenda kisheria. Unatoa hela una sample.
Kumbe kuna kutoa hela.
Hiyo ipo worldwide, dunia nzima.
Nataka biti hapa hii.
Una sample. Lakini kwa nini sample kwa tunajua kupiga? Ndio tunakuja kuna shule ya sanaa.
Shule
ya sanaa. Kwa sababu keyboard ukiangalia ni ile ile, drums zile zile, kiki zile zile, bass. Sasa tatizo unapigaje? Ndio hapo unaambiwa umeiga.
Umepigaje hapo?
Miss Misondo. Sasa Miss Misondo wewe ushawahi kuiona nchi gani?
Hapana.
Sasa
tumeona
zaidi hapa hapa. Atakaye kuja kaiga. Bongo hiyo.
Mwenyewe huyo, mwenyewe huyo. Mugambo anaruka na kukanyagana.
Wanacheka. Walimende.
Tuzifunza.